Waendesha pikipiki za kubebea abiria maarufu bodaboda mkoa wa Kusini Pemba wamesema uwepo wa jumuiya ya waendesha bodaboda PSBOA katika mkoa huo kutasaidia kutatua changamoto nyingi zinazowakabili katika kazi zao za kila siku. Baadhi ya bodaboda katika mkoa wa Kusini Pemba wamesema tokea kuanzishwa kwa jumuiya hiyo kumeleta mabadiliko katika kazi zao za bodaboda, ikiwemo kuongezeka kwa nidhamu, huku wale ambao wamekuwa wakishindwa kudhibiti nidhamu zao kuachana na kazi hiyo.
Na PSBOA imetuwezesha, imetukusanya na tumejiajiri, na sasa tuamini kuwa hii ndo ajira yetu. Na awali ya hapo ilikuwa hatuna matumaini makubwa katika ufanisi wetu wa kazi, kwa sababu ilikuwa tunasaraulika, tuonekana bodaboda ni wahuni, bodaboda ni majambazi, bodaboda ni wanaofanya vitendo vya kihalifu. Lakini saizi alhamdulillah PSBOA imetuweka pazuri.
Kupeleka kesi zetu wanasema sisi sio vyombo halali ambavyo vinavyostahiki na serikali, kwamba ni haijulikani kama ni chombo cha usafiri. Tulikuwa tunapata tabu sana, lakini baada ya kuanzishwa hii PSBOA, muda mfupi tu askari wameweza kujua thamani ya bodaboda, thamani yetu. Kwa hiyo tumejiona kwamba tunakwenda kufanikiwa katika hali ya spidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Othman Mohamed Othman katika mkutano na wawakilishi wa vijiwe vya bodaboda Kusini Pemba, amesema ni vyema wanachama kuwa na mikakati ya kufikia malengo yao.
Nachukua fursa hii kuwapa nasaha kwamba mwangalie kama kuna sehemu mtu kateleza au kuna sehemu kina panatakiwa pawekwe sawa, basi hiyo sehemu iweke sawa, na kama kuna uwazi, huo uwazi unatakiwa uwekwe.
Akizungumza na Jicho Letu TV, mwenyekiti wa jumuiya ya wanaoendesha bodaboda mkoa wa Kusini Pemba Kasim Juma Hamisi amesema mikakati yao ni kufanya mageuzi makubwa kwa vijana waliojiajiri katika kazi ya bodaboda kwenye mkoa huo.
Maendeleo, kwa sababu tukiwa na chombo kama jumuiya tutahitaji kuweza kuandika project, kuomba mambo mengi tu ambayo tunahitaji, kwa sababu tuna akaunti ya jumuiya. Kwa hiyo tutaangalia vyanzo tofauti ambavyo vitatuwezesha kuweza kupata income, yani mtaji au fedha, kwa sababu katika mlengo wa jumuiya bodaboda wote ambao wanafanya kazi asilimia nusu na robo wanafanya kazi kutumia Honda za mabosi, kwa hiyo sio Honda zao. Kwa hiyo miongoni mwa dira ya jumuiya tunahitaji ifikie hatua kila mwanachama PSBOA awe na Honda lake, awe na usafiri wake mwenyewe na aweze kujikimu ye mwenyewe, kwa sababu hii tuwaitengeneza kwamba iwe ni fursa kama ajira nyingine, kwa sababu ajira sio kuajiriwa na serikali tu, lakini hata kujiajiri mwenyewe kupitia jumuiya, NGOs, biashara ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo tunataka
Kikao hicho cha kujadili maendeleo ya jumuiya hiyo kimefanyika katika ukumbi wa Baraza la Mji Chake Chake, ambapo zaidi ya wawakilishi wa vijiwe 20 wameshiriki katika kikao hicho kutoka wilaya ya Chake Chake na mkoani. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.